Kama unaona unalala muda wa kutosha na unaamka mapema, lakini unaamka umechoka kama umegongwa na lori, basi hii video ni kwa ajili yako. Kama umekuwa ukistruggle kujua ni jinsi gani unaweza ukalala vizuri na ukaamka vizuri, ile kulala vizuri kwa afya, basi hii video ni kwa ajili yako. Kama huelewi sababu ni nini, mbona nalala masaa mengi lakini naamka nimechoka, na kama pia bado unajiuliza kwamba kama kulala ni kupumzika, kwa nini uamke umechoka, basi hii video ni kwa ajili yako. Je, we unalala saa ngapi? Unaamka saa ngapi? Na je, ukiamka vipi hali ya mwili wako huwa ikoje, unajisikiaje? Sasa katika comments ambazo zimekuja nikitazama, yani watu wengi sana I say, yani watu wengi sana wanalalamika kwamba analala masaa mengi na anaamka amechoka. Ngoja tupitie comment chache kwa sababu kwa kweli zipo nyingi sana na nimependa jinsi watu walivyo respond. Tuzipitie chache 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 afu niende moja kwa moja. Kinachotokea hapa leo ni kwamba nitakueleza kidogo mambo kadhaa ya kuzingatia ili uweze kulala vizuri, lakini mwishoni wa video hii nitakupatia zawadi kubwa sana ambayo hii ukiifuatilia, yani yenyewe itakuwa ni zaidi ya hizi tips. Sawa sawa. Kwa hiyo tazama hizi tips, hii ni video ya kuangalia mpaka mwisho. Sikiliza hizi tips, fuatilia, lakini mwishoni nitakuwekea sasa zawadi ambayo nimekuambia. Very nice, very simple. Yenyewe itakuwa inakuongoza ulale saa ngapi, uamke saa ngapi. Let's see. Sajida Mushi anasema nalala saa 4 na kuamka 11 alfajiri na nakuwa nimechoka sana. You see. Farid Siman Lindani anasema wa mwisho kulala wa kwanza kuamka. Sometimes usingizi hauishi mpaka unasinzia kwenye daladala. Saa 7 unalala na kuamka saa 11 alfajiri upo macho. Janet Karubu anasema nalala saa 2 naamka saa 7 usiku. Naamka saa 2 naamka saa 7 au hii ni saa 1 ulikuwa unamaanisha? Uchovu mwili mzima. Kati nalala saa 7 naamka saa 4 nakuwa nimechoka. You see, kwa nini watu wamechoka? Yaani kila mtu amechoka. Naamka saa 5 usiku na nalala saa 5 usiku naamka saa 11. Nikiamka nakuwa very productive kwa sababu ndio nilivyojizoesha kila siku. Wow, that guy, that's nice. Muhidini anasema uchovu sana. Yaani kachoka hata kusema muda anaolala na kuamka. Yaani uone ni amechoka sana. Cliff Msigo anasema nalala saa 5 naamka saa 12, hali yangu nikiamka ni uchovu mwingi. I say this is strange. This is strange. Kama we huoni hii ni ajabu, tazama ratiba yako. Lakini nakwambia hii ni ajabu, na sio tu ajabu, hii ni hatari kwenye maisha yetu sisi. Kwa hiyo hebu tazama hizi video, zisiwe video tu za kutazama alafu inaisha hapo. Chukua hatua tafadhali. Fuatilia mpaka mwisho video hii, chukua hatua, twende. Marwa Niche anasema nalala saa 6 naamka saa 11:30 asubuhi. Nikiamka huwa najihisi active maana nimezoea hali ikiambatana mazoezi kidogo. Wow, that's nice. Ratiba yangu ya kulala ni saa 4 hadi saa 11. Anna Lamtey anasema nalala saa 6 naamka saa 2 au saa 3. Sina kazi ndio maana utaratibu wa kulala upo hivyo, natamani kweli niwe nawahi kuamka. Wow, that's nice. Tutazungumza na wewe pia, lakini unatakiwa uelewe kwamba unatakiwa kuamka mapema, sio mpaka uwe unaenda kazini. Sawa sawa, na usipitize kulala kwa sababu una kazi. Utauzoesha mwili wako vibaya. Mwanzo nilikuwa nalala saa 6 naamka saa 11, lakini nilipo kusikia siku unasema kabla ya kulala zima simu lisaa kabla panga kwenye nini, maana mwili ni kama chaji ya simu. Ah, wow, that's nice. Kama vile umerekebisha ratiba yako. That's nice. Aziza Hussein, ratiba yangu ya kulala ni saa 4 usiku kuamka saa 12. Ni masaa mengi sana, 8, theluthi moja ya siku ya masaa 24. Ukigawa mara tatu unapata 8. You see, it means maisha yake yote kama hivi ndivyo anavyolala kila siku, theluthi ya maisha yake yote atakuwa amelala. Lakini bado anaamka amechoka, ina maana hii theluthi haimtendei haki yeye. Sawa sawa. Kuna matatizo yanaweza kukupata ya muda mfupi na matatizo ya muda mrefu, hii ukiwa ni mtu ambaye unakosa usingizi wa kutosha. So let's go there chap chap. Utakuwa ni mtu wa kusinzia sinzia mara nyingi. Alafu unakuwa ni mtu wa kupata zile mood swings, yani mood zinabadilika badilika, hisia zinabadilika badilika. Sasa hivi kitu kidogo tu kikikutrigger umekasirika sana, yani unakuwa mtu sasa hivi unataka hivi, baadaye unataka hivi, mood swings, kwa sababu akili yako haipati utulivu wa kutosha, haipumziki vya kutosha, hairecharge vya kutosha. Sawa sawa, hiyo ni tatizo la muda mfupi. Lakini kingine ni kusahau mambo kwa muda mfupi, unakuwa mtu wa kusahau sahau vitu vya hapa na pale. Sawa sawa. Kingine ni kushindwa kupanga mambo na kuyatimiza, kwa sababu akili yako yote inakuwa haiko relaxed. Kingine Unakuwa hauko makini na mambo mengi tu ya kwenye maisha yako, sawa sawa. Kwa hizi ni athari za muda mfupi. Je, ni athari zipi za muda mrefu ambazo zinaweza kukupata ikiwa haulali usingizi wa kutosha? Kwanza ni kunenepa kupita kiasi. Ukiwa unapenda hivyo, yani unalala hovyo, yani sio tu kwamba unalala sana, hata kama unalala kidogo usingizi hautoshi. Kuna tatizo linawezekana ukapata unene uliopitiliza, eh? Kuzeeka mapema, uchovu wa moja kwa moja, yani unakuwa tu mtu umechoka tu kila siku, wewe kwa nini? Alafu wataalamu wa masuala ya afya wameenda mbali zaidi mpaka kusema kwamba mtu unaweza kupata kisukari, magonjwa ya moyo na matatizo ya tumbo. Hatari nimesema pale mwanzo. Kingine, tatizo la kusahau linaweza likaondoka kwenye kuwa tatizo la muda mfupi na likawa tatizo la kudumu au la moja kwa moja. Sasa haya ni matatizo makubwa sana, I'm telling you, na ni muhimu sana tukawa tunazingatia jinsi gani ya kulala ili tuweze kuwa tunalala vizuri. Sasa kuna mambo kadhaa hapa nimeandaa ambayo ni masuala ya kuzingatia. Tujadili ya mambo ya kuzingatia afu tuende kwenye kile cha mwisho ambacho nitakuelezea jinsi gani ya kulala vizuri. Swala la kwanza la kuzingatia, stick to a sleep schedule of the same bedtime and wake up time even on the weekends. Hakikisha unaweka muda maalum wa kulala na muda maalum wa kuamka hata kama ni weekend. Kama unaenda kazini au unaenda shule, hakikisha unaamka muda ule ule, unalala muda ule ule na kuamka muda ule ule mpaka weekend, ili mwili wetu huu huwa una tabia ya kuzoea mambo. Mwili una tabia ya kuzoea ratiba fulani, kwa hiyo unajiratibu wenyewe katika ile ratiba. Ndio maana inafika sehemu fulani mtu hata hatumii alarm, anaamka tu mwenyewe vizuri na yuko fresh. Kwa hiyo uzoeshe mwili wako hivyo, hata kama hauna kazi, jijengee mazingira ya kuamka asubuhi. Sisi ni viumbe tunaotakiwa kuamka asubuhi. Jambo la pili ambalo ni muhimu la kuzingatia, if you have trouble sleeping, avoid naps especially in the afternoon. Kama unapata matatizo ya kulala usiku, kuna watu hapa wananiambia, bwana, mimi nikilala saa 4 usingizi unakuja saa 6 kasoro, au usingizi sometimes mpaka saa 7, mpaka sana yupo macho na hesabu tu mabati. Kama unapata matatizo haya kwamba unalala mapema lakini usingizi hauji, jiepushe na kulala lala mchana. Kwa sababu gani? Kila utagundua kwamba kama ukilala mchana mara nyingi huwa usiku unajisikia uko macho muda mrefu zaidi. Kuna muuguzi makini amesema kwamba nini? Yeye mara nyingi anapenda alale mchana ili muda wake usiku, anapenda kufanya kazi usiku, akili inafanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo anapolala mchana ina maana ina compensate masaa fulani, kwa hiyo usiku anajikuta muda mwingi. Mimi pia iko hivyo mara nyingi sana. Sawa sawa. Kwa hiyo kama mtu unajua usiku unapata tabu kulala, ni bora uandae kulala iwe ni shughuli yako ya usiku tu. Sawa sawa. Jambo la tatu, exercise daily. Fanya mazoezi kila siku. Nimependa mmoja ameniambia hapa kwamba alisikia kwangu kwamba kulala kuna kwa hivi na hivi na hivi, na pia kuhusu kufanya mazoezi. Kwa hiyo siku hizi anafanya pia mazoezi, kwa hiyo ratiba yake imekuwa improved, imekuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo fanya kila siku mazoezi hata kama ni kidogo, lakini mazoezi kidogo ni bora kuliko kutokufanya mazoezi kabisa. Sawa sawa. Jambo la nne ambalo ni muhimu sana kufanya ili uweze kupata usingizi mzuri, kitathmini chumba chako. Kile cha kulala naongelea, kisiwe na mwanga sana, kisiwe na kelele, kisiwe na joto au usumbufu aina yoyote ile. Sasa hapa inaweza kuwa changamoto labda kutokana na wengine, labda baadhi ya maeneo yetu labda kuna kelele mtindo mmoja, labda usiku muda wa kulala labda ndio sehemu za biashara, watu wameanzisha biashara, yani huko nje ni makelele, mziki, mapikipiki, mayowe, watu wanaimba nini. Ndio maana wenzetu wengi walioendelea kidogo huwa kuna baadhi ya vitu vinaondolewa katika makazi, wanasema havitakiwi kuwepo kwenye residential areas, sehemu wanazoishi watu. Kwa hiyo kama tunaishi sehemu kama hizo, basi tuendelee kutumia uzoefu. Tuendelee kutumia uzoefu. Lakini hii naeleza hizi faida kwa wale ambao wenye kuweza kuzitumia. Sawa sawa. Kwamba unahitaji kweli kupata usingizi wenye ule quality, wenye thamani yenyewe, ambao unaweza kuwa mzuri kiafya. Ni muhimu sana utathmini sehemu yako ya kulala. Yaani hata kama kuna pazia labda afu kuna mwanga unaingia kutoka nje, kuna mapazia mazito yale ambayo hata mchana ukiyafungua yanaweza yakaziba yani mwanga. Kwa hiyo ukiwa na kama yale, alafu siku hizi kuna vitu vingi pia, kuna hizi zinaitwa eye shades zinauzwa, ukuta wanazivaa watu hivi masaa ya kulala. Mimi ni mara nyingi nilikuwa nikiziona kwenye movie sana, lakini ziona juzi ziko Mlimani City huko zinauzwa uzwa, zipo watu wanazivaa zile. Kwa hiyo you can get that. Lakini pia kikubwa zaidi cha kuzingatia ni kwamba kusiwe na kelele, kusiwe na joto, feni kwa nayo kidogo kama unaona kuna joto sana, ili usiwe una sababu ya kuamka usiku na kushughulika, au mbu, dengue, denge, whatever, you know. Sasa Hilo pia ni jambo la muhimu sana kukievaluate chumba chako. Jambo la tano, wataalamu wa masuala ya afya wanasisitiza kwamba ili uweze kupata usingizi mzuri, jiepushe sana na vitu vikali, vilevi, vitu kama hivyo, pombe, sigara, au kunywa kahawa muda wa usiku. Unajua mtu mwingine anapenda tu flavor yake, lakini hajui inamshughulisha, anakuwa halali sawa sawa. Kwa hiyo vitu kama hivyo, au kula chakula kizito usiku, yani nayo hii pia sio nzuri, inakufanya usilale usiku kwa muda unaotakiwa. Kitu kingine, wind down. Akili yetu sisi au brain yetu sisi huwa inahitaji muda wa kupunguza zile activity na kujiandaa kuelekea sasa muda ule wa kulala. Na hii ipo sana hivyo. Sema sisi hatujui. Sasa I'll tell you. Maana yake ni kwamba nini? Vitu kama screens, hizi labda let's say simu au laptops au TV labda unatumia usiku, havifai sana kutumia mpaka ule muda wa mwisho wa kulala, kwa sababu kuna mwanga fulani. Kwa sababu unaona huu mwanga simu inayotoa au laptop au TV au taa yenye mwanga mkali, mara nyingi sana zikiingia hivi kwenye macho, huu mwanga ina trick, yani inaidanganya brain. Brain inafikiria labda ni mchana, kwamba muda wa kulala bado, kwa hiyo inaendelea kuwa tu yani busy kwamba unajua. Lakini brain ikianza kuona giza giza giza, utumizi screens, kwa unatakiwa kufanya shughuli ambazo zina kufanya urelax taratibu. Kwa mfano, na kubwa moja ya msingi ni kusoma, na ndio maana tunasema zima simu yako au usitumie simu yako at least saa moja kabla ya kulala. Basi kama huwezi, zima simu yako au usitumie simu yako at least nusu saa kabla ya kulala. Kuna watu wengine ndio simu ndio kila kitu, ndio business ndio kila kitu, lakini kulala ni muhimu zaidi pia. Ukilifahamu hili utajua kwamba unahitaji kuweka limit, kwamba ikifika nusu saa kabla ya kulala zima simu yako, saa moja kabla ya kulala zima, au kaiweke pembeni, kaiweke chumba kingine kabisa huko ibidi. Oga, valia tayari kwa kulala, au kama hauvai, I don't know, chukua kitabu chako, kaa kwenye kiti sehemu ambayo unajua hapa usingizi ukija unaingia zako kitandani, soma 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 mpaka utaona usingizi unakuja, unalala naturally. Sawa sawa. Kwa hiyo lingine la kufahamu ni kwamba chumba cha kulala sio ofisi au sehemu ya kuangalia TV nini. Maana yake ni nini? Kwamba labda makablasha ya ofisini, labda mafaili nini, yaondoe kabisa, yasiwepo huko. Laptop yako isiwepo huko, hata simu yako inabidi isiwepo huko. Yaani kule pachukulie kwamba kwenda tu kulala. Nimesema article moja nikacheka sana. Mwanasaikolojia mmoja akasema kwamba kama utaweza kuipanga akili yako na chumba chako cha kulala kwamba kinahitaji kutumika kwa kazi mbili tu, moja kulala, kazi nyingine ni kazi wanayofanya waliooa na walioolewa. Kwa hiyo shughuli hizo mbili tu basi, kwa sababu ile moja ukifanya inaweza kukufanya ukalala mapema zaidi. Kwa hiyo kitu kingine chochote kisiwepo katika chumba cha kulala. Yaani psychologically unakuwa umeandaa akili yako, unajua ukiingia kule bwana, huku nimekuja kulala, sawa sawa. Lakini kama unaendelea kupata matatizo, yani unashindwa kulala, unaona kwamba sielewi kinachoendelea, nimejaribu kufuatilia haya mambo, sasa huenda una tatizo kubwa zaidi na huenda ni la kiafya au la kitaalamu zaidi. Kwa hiyo kuna wataalamu wa masuala ya afya ambao unaweza ukawaona wakakushauri vizuri sana kuhusiana na kitu gani ufanye ili uweze kulala vizuri zaidi. Lakini kama pia una matatizo kama hayo, unaweza ukaniandikia kwenye comments, nami nitajaribu kukusaidia popote pale. Sasa nao muda umefika wa kukupa ile zawadi ambayo nilisema, ambayo zawadi hii naamini kwamba itakufanya wewe uweze kulala vizuri. Yaani kulala vizuri. Kwa sababu swali mbona mimi nalala kila siku? Huyu jamaa anasema mimi sijui kulala, anamaanisha nini? Okay. Let me show you how to sleep. Unalalaje vizuri zaidi kupata faida za kiafya. Sawa sawa, let's do this. Twende kwenye kompyuta nikuonyeshe hapa. So, nakuja hapa, ngoja niingie hapa kwenye website. Kuna website ambayo naiweka chini kwenye description. Kwa ukiingia kwenye hii website utaona inakuja hivi, ni ya blue kabisa kabisa kabisa. Sleepy time yakuja hapa. Hapa inasema I have to wake up at. Nataka kuamka saa fulani. Kwa hiyo kama unajua unataka kuamka muda fulani, sawa sawa, unaingia hapa unaweka muda. Kwa mfano, ngoja nikupe, nitaenda kwa kesi yangu mimi. Mimi napenda kuamka saa 10 kamili. Sasa napenda kuamka saa ngapi? Saa 10 kamili. Hour taweka hapa 4 am, 4 sharp 00 am. It's there already. For 4 am kwa una calculate hapa. Ukisha calculate ni mara moja tu inakwambia hapa you should try to fall asleep at one of these times. Inatakiwa ujaribu kulala katika moja ya mida hii hapa.
Kama unataka kuamka hiyo saa ngapi? Saa 10. It means ulale either saa 1, ulale saa 1 kamili jioni, au ulale saa 2:30 usiku, au ulale saa 4 kamili usiku, au ulale saa 5:30 usiku. Sasa kwa nini hii mida inaelezewa hivi? Kuna vitu katikati vinaitwa sleep cycles. Na hizi ndizo zinazosababisha tunaamka tumechoka au tunaamka tuko fresh. Sleep cycle moja ni kama mechi ya mpira, dakika 90. Kwa wale ambao mnakaa mnacheki mechi, ndio sleep cycle moja usiku tunapolala, dakika 90. Kwa hiyo dakika 90 ni intervals, dakika 90 zinaanza nyingine tena, dakika 90 sleep cycle ya pili. Na unaambiwa ili mtu aweze kupata usingizi mzuri ambao tukasema kwamba sasa amepata usingizi wa kulala kiafya, mwili umerecharge vya kutosha, anatakiwa apate sleep cycle 5 mpaka 6 za dakika 90 90 90 90 bila bugdha usiku. Sawa sawa, zimeenda zimeenda moja kwa moja mpaka 6. Lakini kwa nini tunaamka tumechoka? Najibu swali hili sasa hivi. Tunaamka tumechoka kwa sababu huwa mara nyingi tunaamka katikati ya sleep cycle. Fuatilia kwa makini. Nimesema sleep cycle moja ni dakika 90. Ukiwa umelala, bila shaka kui-program, kuihesabu ni vigumu kwa sababu huwezi kujua kama imeanza au haijaanza. Sawa sawa. Lakini ndio maana nimekwambia hapa mwishoni nitakupa faida ya kujua jinsi gani unaweza ukapanga hivi vitu, ukajua jinsi ya kuhesabu sleep cycle zako. Sawa sawa, iko hivi. Sleep cycle imeanza. Umepiga baa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tuseme yule mtu ambaye amelala masaa 8, kalala zake saa 4, kapiga ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, ya baa ya 5. Sleep cycle ya 6 inaelekea saa 12 asubuhi au saa 1 au saa 2, anaamka katikati ya sleep cycle. Labda kuna mtu kaingia chumbani kubu, au kuna kitu kimedondoka, au kuna kitu kimenani akakurupuka, au mtu kamuita, au simu kapigiwa, ukaamka katikati ya sleep cycle. Yani pale ni kama umepigwa na lori, yani jinsi unavyoamka unavyokuwa, yani ni kama umetoka kufanya kazi, na haijalishi umelala masaa mangapi. Hata umelala masaa 20 vizuri, kwamba umepumzika, kwamba nao ndio ile swali kwamba kama kulala ni kupumzika, kwa nini tuamke tumechoka? Kwa hiyo na sasa tena iko hivi, ukilala sleep cycle moja moja tu, yani tena unaamka fresh. Nikuulize, haujawahi kulala saa 10 afu ukaamka saa 12? Haujawahi kulala yani labda saa 10 na ukaamka saa 12 au saa 11 afu ukaamka uko fresh, yani mpaka ukashangaa, yani nimelala tu kidogo afu nimeamka niko fresh. Hii imetokea sana hata nyakati niko shule, kwa mfano chuo, tulikuwa mara nyingi labda nalala kidogo, lakini kuna muda nahisi ilikuwa tu yani tunabahatisha, yani unajibahatisha sleep cycle, lakini haujui ku sleep cycle, unalala tu unajiamkia, lakini unaamka yani uko fresh, una energy. Ni kwa sababu ukipatia sleep cycle moja tu, yani mwili una recharge vizuri, na ukiamka pale mwisho, na maana pale inakuwa imemaliza mzunguko mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaamka pale ukaendelea na activities. Lakini aliyelala sleep cycle moja hatakuwa sawa sawa na aliyepata zile sleep cycles 3, 4, 5. Na kwa afya zaidi ni 5 mpaka 6. Sawa sawa. Na kingine, sasa unazihesabu vipi hizo sleep cycles? Mwanadamu kama hana tatizo lolote kichwani, hana tatizo lolote, mushkili wa aina yoyote, asumbuliwi na mapenzi, katoswa, sijui kafanyaje, kakataliwa, sijui nini, anawazawaza au mambo gani, shida, sijui mambo yamekuwa magumu. Yani kama kichwa kiko vizuri, yani sawa, mtu akaingia kitandani akalala mapema, anachukua dakika 14, 14 minutes kupata usingizi. Hii ni kwa mujibu wa research za wanasayansi na masuala ya afya ambazo wamefanya muda mrefu na zimepitishwa, kwa sababu watu wengi sana walifanyia research hii na inaonekana ni hivyo. Tazama hapa, kama nimepata kwamba ili niamke saa 10 usiku natakiwa nilale labda, nachagua sasa mimi saa 1, saa 2:30, saa 4 au saa 5:30. Aha, unapenda kuchelewa, basi mimi nitalala saa 5:30. Nikisema nitalala saa 5:30, sasa anasemaje hapa chini? Anasema please keep in mind that you should be falling asleep at these times, kwamba hakikisha unalala katika muda huu. Sasa utalalaje katika muda huu? Utalalaje saa 5:30? Yani ndio hiyo nilisema kwamba sasa tunahitaji kujua kitu fulani zaidi hapa. So the average, hii hapa anasema the average human takes 14 minutes to fall asleep, so plan accordingly. Wow, at least tumepewa hii hint hapa. Hii hint hapa inamaanisha kwamba mtu wa kawaida, average, so sisi watu wengi tunalala, tunapitiwa usingizi Baada ya dakika 14 tangu mtu akipanda kitandani. Kwa hiyo sasa, kwa kama nataka kulala saa 5:30, unaona nitabidi niongeze dakika 14 huku mbele. Ina maana sasa saa 5:30 hapa inabidi nirudishe nyuma, nitoe dakika, sorry, itabidi sio niongeze, itabidi nitoe dakika 14 hapa. Kwa hiyo nikitoa, let's say 30 minus 14 tutapata 16, alright? Kwa maana hiyo, ili niipatie hii muda hii saa 5:30 ndo nilale hapa usiku, ina maana itabidi nilale saa 5 na dakika 16. Kwa hiyo tuseme saa 5:15. Kwa 5:15 mimi naingia kitandani hapa nalala kwa utulivu kabisa. Kwa hiyo ule muda wa kuwander around a little bit, unashangaa shangaa nini, ndio hizo 15 minutes, 14 minutes zinapita. Nimesema kama hamna tatizo lolote, at exactly 11:30 or 14 minutes ahead you pass off. Unapotea yani, unajua unapoteza, unalala yani. Kwa hiyo ukilala hivyo, na sasa utaweka alarm ili upatie sasa, kwa sababu usipotegesha huko mbele kwamba utaamkaje sasa saa 10, ina maana unaweza ukapitiliza au ndio ukaja kuamka katikati ya sleep cycle. Kwa hiyo ushajua kwamba ikiwa umefanikiwa kulala saa 5:30, ina maana kwamba wewe utaenda kuamka saa 10, sawa sawa. So utatega alarm, na ndio idea ya alarm. Saa 10 alarm ikiita sasa itakushtua pale. Ikikushtua alarm pale ni mwisho wa sleep cycle zako zimeshatembea za kutosha. Anza kuifanyia kazi hii. Ukianza kuifanyia kazi ndio utaelewa zaidi kwamba inakuwaje, inafanyaje kazi, na it's pretty good. Na sikiliza hii website, ukija chini hapa, njoo chini kabisa, ya maneno hapa yameandikwa if you know when you'll fall asleep but not when you'll wake up, try this. Kama unajua wewe saa ngapi utalala lakini haujui utaamka muda gani, try this. So click hapa. Ukiklik hapa itakuleta sehemu, inakuleta hapa kwenye page nyingine tena. Unaona now this new page inasema sleepy time I plan to fall asleep at, najipanga kulala saa fulani. Hii sasa kwa yule ambaye anajua bana, mimi saa 6 kamili nakuwa nishalala usingizi wangu. Haya, una set hapo, let's say 12 midnight, si ndio? Sharp 00, that's gonna be AM. Sasa hiyo hapo, then una calculate, aha, niamke saa ngapi? Ukilala saa 6, anakushauri unaweza ukaamka saa 7:30, ambapo unakuwa umepata one complete cycle. Nimekwambia kuhusu mtu anaweza akalala dakika 90 tu na akaamka vizuri. Sasa hii tunachukulia katika zile siku ambazo kuna emergency, kuna vitu kwamba mambo tight, inabidi ulale muda mfupi zaidi, then you can do this. Lakini kama muda upo wa kutosha, sishauri usije ukaanza kusema aha, okay bwana, mimi nitakuwa naingia saa 10:30 natoka saa 12 inakuwa tayari hapa. No, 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 no. Utajiua. Nyingine hii hapa saa 12 kamili au saa 1:30, mtu anayelala saa 6 usiku, Na inaonyesha hapo utakuwa umepata cycles ngapi. Au ukiamka saa 3 utakuwa umepata 6 cycles. So it's like there. Anasema hapa a good night sleep consists of 5 to 6 complete sleep cycles. Usingizi mzuri mtu ambaye anapata usiku ni ule ambao una mizunguko 5 mpaka 6 ya kulala, ya usingizi. 5 to 6 complete sleep cycles. Nilisema hii kwamba ili ulale vizuri kwa afya inabidi upate 5 to 6 complete sleep cycles. So thank you very much. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path. Hii ni Success Path. Kama umependa chochote hapa ambacho umekisikia, tafadhali niandikie kwenye comments. Niambie mawazo yako, kitu gani kizuri umejifunza leo hii, na why don't you share this link kwa watu wengine, itakuwa kitu kizuri sana sana sana. Na mbele kuna mengi mazuri yanakuja, so waite wengine wengi waje hapa watumie linki, subscribe. It's like the Success Path, each one teach one. I really hope kila mtu ataanza kulala vizuri kutokana na hii video ya leo. Alright? So tuanze kulala vizuri jamani, kwa sababu kulala ndio chanzo cha kila kitu. Mwili wetu unahitaji sana kulala, kama ulikuwa ufahamu. So now you know. Your boys D. Bye bye.